Hello guys, karibuni kwa Street CEO where we highlight real hustlers from mtaa. Leo tuko na Mama Stacy. Mama Stacy ako na biashara yake hapa ya githeri. So leo tunataka kusikia alianzishaje hii biashara yake. So Mama Stacy, unaweza jitambua kidogo watu wakujue.
Mi naitwa Mama Tracy.
Oh, ni Mama Tracy, si Stacy.
Mama Tracy.
Okay.
Hii biashara venye nilianza na 460.
Unaweza na 460.
Kasufuria kadogo. Kunde nilianza na ya mahindi nilianza na 200. Alafu kunde nilianza na juu napika githeri ya kunde si ya maragwe.
Oh, hii ya ng'or.
Ya ng'or. Sasa githeri mahindi ni ya 200, kunde ni ya 260. Sasa zote ilikuwa tu 460.
Okay.
460 ndio nilianza nayo. Pole pole. Pole pole ndio ikakuwa kaanza tena nikaleta sufuria kubwa.
Na nini hiyo ili ku inspire uanzishe biashara ya githeri?
Niliona rafiki yangu anafanya na yeye ndiye aliniadvise nifanye, si mbaya. Aliniambia kuliko nikae nitafute kazi, heri nianze na biashara ya githeri, na imenisaidia.
Okay. Ulikuwa na kazi before ama hiyo ndio ilikuwa, ama hiyo ndio ulikuwa na straight? Ulikuwa na kazi before?
Nilikuwa naendanga kazi ya mtu ya kuandikwa.
Eh?
Sasa nikaona iliisha, nikaona niweke yangu.
Okay. Huwa unaamka saa ngapi kupika githeri yako?
Githeri naweka kama tuseme leo ya kesho naweka leo saa 12.
Eh?
Naweka mahindi naanza kuiva. Ikifika saa 3 usiku naweka kunde. Alafu sasa inapikwa usiku tu, inalala kwa moto.
Okay.
Naamka saa 10 naangalia, nabadilisha, naanza kumix. Alafu nakuja kwa barabara 6.
Siku yako ukwaje? Wateja ukuja daily ama kuna ile siku yenye unarudi na githeri kwa nyumba?
Inategemea, wanakuja lakini kila siku si Saturday iwezi kuwa ati kila siku unauza inaisha.
Naelewa.
Saa zingine inabaki, ikibaki narudi nayo.
Okay. Zile challenge gani unapitia hapa kwa barabara?
Challenge ni mingi. Juu saa zingine mtu amekuja anataka deni. Anaweza kuja leo anunue na pesa. Tena kesho anunue na pesa.
Okay.
Hivyo hivyo, alafu siku nyingine anakuja anakuambia, mama Githeri leo siko vizuri, si unipe hata ya 30 ama ya 50. Lakini ukishampea umuoni, ni kama umemfukuza, anabadilisha hadi njia.
Okay.
Sasa hizo ndio changamoto tunaona. Wengine wanaleta, lakini wengi wao wengine waleti.
Oh, okay.
Sasa hata ukianza ukipatana na yeye kwa barabara uanze kumtisha hiyo pesa, unaona ni kama tena kuna shida.
Kumwitisha. Aha. Kweli, kweli. So changamoto iko.
Sasa hizo ndio changamoto yenye tunapitia.
So hii biashara yako huingiza pesa poa ama unaongeza na side hustle?
Kazi kama iko tu sawa, iko sawa, lakini unajua saa hii venye maisha imechange, kuuza ni shida.
Okay.
Yaani unaweza uza leo uone wa leo nimefanya kazi vizuri, kesho tena hauuzi vizuri. Saa hii kazi iko chini.
Okay. Na umewahi think kupanua hii biashara yako, maybe uweke kibanda mahali permanent?
Nimewahi tamani, lakini venye sasa vitu iko ngumu, maisha iko ngumu, sasa kuna changamoto yenye tunapitia, napitia.
Okay. So far umeona hii mtaa wasee wanapenda githeri ama ungependa kubadilisha biashara?
Watu wanapenda githeri ya kunde. Kwanza hii yenye napika ya kunde, watu wengi wapendi, wanakuanga na shida ya ulcers.
Aha.
Sasa wapendi ya maragwe. Hii ya kunde at least haileti gas.
Oh, wenye wako ulcers sasa hawaugui ulcers. Okay.
Nini huwa inakumotivate kila siku kuamka kuja kufungua hii biashara yako?
Ha?
Nini huwa inakumotivate kila siku ndio uamke ukuje kufunga biashara yako?
Kitu yenye inafanya ni
Hiyo kitu inakusukumanga lazima tu uamke, huwezi lala.
kitu yenye inasukuma niamke, natamani maisha, yaani nifungue biashara ingine next, hata kama Mungu anaweza nipanga nifungue nini biashara ingine, ndio inafanya nikuwe na bidii, nisikuwe tu hapa kwa githeri peke yake.
Aha. Kweli. Okay, ya mwisho, ungeambia nini msee mdogo anataka kuanzisha hii biashara ya githeri?
Mi kitu yenye naweza mwambia watu, hata mwenye anataka kuanza biashara akuwe na moyo, juu biashara ni changamoto. Leo uuze, kesho usiuze. Sasa mtu akianza biashara, kama hujauza usifunge ati oh, sijauza, ama unaendelea tu bado unang'ang'ana tu, juu kila kitu biashara ni kutia bidii.
Sawa. Asante sana Mama Tracy.
Sawa.
Unajua mimi kila siku nakutanga Mama Tracy.
Mama Karo kuja hapa.
Sawa, tumeshukuru. Na kwa leo hii kipindi yetu inaitwa Street CEO. Sawa. Wale masi wa hii mtaa, cause naelewa umekaa sana kwa hii biashara. Kwa miaka ngapi?
Sasa hii ni kama miaka 2.
Aha. Ah, hiyo umekaa. Asante sana.
Miaka 2.